Hujambo na karibu katika makala ya maisha kutoka BBC. Ni wakati wa kufunguka ambapo tunaangazia masuala ya afya yanayoonekana kama mwiko barani Afrika. Mimi ni Mariam Dodo Abdallah. Unaweza kushiriki nasi katika makala haya kupitia Facebook BBC Swahili, Twitter @BBC Swahili, hashtag au alama ya reli funguka. Hii leo tunajadili swala au jambo ambalo kila mmoja wetu amewahi kulipitia kwa wakati moja au kwa namna moja au nyingine: kumpoteza mpendwa wako anapofariki dunia. Tunakabiliana vipi na uchungu, mfadhaiko, sonona inayotokana na hali hii? Kuna njia tofauti za kukabili huzuni, lakini kwanza hebu tupate jinsi Anret kutoka Cameroon alivyofanikiwa kukabiliana na kifo cha dadake.
My name is Andret and I have a secret.
Jina langu ni Andret na nina siri.
I felt like my world had stopped.
Nilihisi kana kwamba ulimwengu wangu umesimama.
I couldn't breathe, I couldn't think.
Singepumua, singefikiria.
I literally stopped.
Kimsingi kila kitu changu kilifika kwenye ukomo.
I never sat down to tell her what I went through, the depression that I suffered, and how this tattoo liberated me.
Sikuwahi kuketi chini kumfahamisha kile nilichopitia, msongo wa akili ulionila na jinsi hizi chale ama tatuu zilivyoniweka huru.
After my sister drowned and died, I became very depressed.
Baada ya dadangu kufa maji, nilikumbwa na msongo wa akili.
I was very close with her.
Nilikuwa karibu naye, ni
It was like part of me went,
kana kwamba alienda na moja ya sehemu yangu.
and
Singeweza kufikiria jinsi ya kuishi bila yeye.
I couldn't imagine a life without her. That's when the depression started kicking in.
Huo ndio wakati nilianza kukabiliwa na msongo wa akili. Wakati mwingine ningefikiria kuwa nilikuwa naingiwa na uendawazimu, napoteza moja ya sehemu yangu, pengine nastahili kufa.
Sometimes I just used to think maybe I was going mental, maybe I was the crazy one, maybe I was losing a part of me, maybe I should die. I decided that I wanted to let go of the pain, but also keep a part of my sister.
Niliamua nataka kusahau yaliyopita, lakini pia kuhifadhi sehemu ya dada yangu. Kwa hiyo nikaamua kuweka chale ama tatuu ambayo ina jina lake.
So I decided to do a tattoo which carries her name. The pain in me left.
Siku niliweka chale, uchungu niliokuwa nao ulitoweka.
The day I did the tattoo, I felt
Nilihisi kuwa huru.
very, very liberated. I've chosen that.
Nimeamua kushiriki na wifi wangu Rosette kwa sababu mara nyingi alishangaa ni kwa nini aliweka chale.
Anret.
Wifi wangu Anret, mara nyingi yeye huwa na furaha.
Moments with Anret. She's so full of energy that
Wakati mwingine ni vigumu kutambua iwapo ana matatizo.
she has problems.
I've never spoken to her about it.
Sijawahi kuketi naye chini na kumfahamisha yale niliyoyapitia, msongo wa akili niliokabiliwa nao na jinsi chale au tatuu hii inavyoniweka huru.
I've never sat down to tell her what I went through, the depression that I suffered, and how this tattoo liberated me.
I can't possibly think what you want to tell me.
Kwa kweli siwezi kuwaza anachopanga kuniambia.
I really want to think it's going to be positive, so I'm waiting.
Nina uhakika kwamba ni jambo zuri, nasubiri.
Well, I lost my elder sister, and I suffered from this for a very long time, which had to do with depression.
Wajua, nilimpoteza dadangu mkubwa na nilisononeka kwa kipindi kirefu kutokana na msongo wa akili.
And it was really bad. I wanted to let go of all the pain.
Nilitaka nisahau uchungu wote na kile kitu ambacho nilihisi kunituliza ilikuwa kuweka chale ama tatuu ya jina lake.
And the only thing that I felt comfortable doing was to have a tattoo with her name, which I know, like, you've seen it so
Nadhani umeiona mara nyingi.
Ndiyo.
many times. I needed to do something, not just any meaningless tattoo.
Nilitaka kuweka chale na sio tu chale isiyo na maana,
Yenye umuhimu.
Yes, but something that I was going to carry, that when I looked at myself, I knew that she was always there.
lakini kitu ambacho ningetembea nacho nikijitizama naona kuwa alikuwa karibu na mimi.
I know we've always talked about tattoos, but you obviously had never known why I did it, what significance it meant to me.
Najua tumewahi kuzungumzia masuala ya chale, lakini ni wazi kuwa hukuwahi jua umuhimu wa chale hii.
So how do you feel about knowing what I wanted to share with you?
Kwa hivyo unahisi vipi baada ya kushiriki nawe nilivyokufichulia? Mambo mengi tu kukuhusu wanikumbusha marehemu dada yangu, sio tu rangi yako, lakini pia tabia yako, jinsi alivyokuwa na upendo.
So many things about you remind me of her, not only from the complexion side of it, but your attitude as well, how fun-loving she was.
Na nilihisi kuwa singeshiriki na mtu mwingine kwa sababu huwa tunashiriki mambo mengi nawe.
And I just thought I couldn't have shared this with anybody else but with you, because we do share a lot of things together.
Wajua sote tumekuwa pamoja kwa mema na mabaya.
We've been there for each other.
You feel like coming here, choosing this place to talk about it is like talking to her in a way, because she died here.
Unahisi kuwa kuchagua mahali hapa kuzungumzia tukio hilo ni kana kwamba unasema naye, kwa sababu nakumbuka alifia hapa.
I remember that.
It's really hard
Unajua ni vigumu, licha ya kwamba niliachilia uchungu wote. Kila mara ninapokuja hapa, ile hisia inanikumbusha kwamba alituacha akiwa mdogo.
that she left so soon.
Do you feel better now talking about it?
Je, unahisi vizuri sasa kuwa umeyatoa moyoni?
Nahisi vizuri kwa sababu nasema nawe.
I'm talking about it to you in Africa, Cameroon.
Barani Afrika, hususan Cameroon, kwa kweli hatuelewi huzuni.
Understand grief.
Iwapo mtu anaweza kusikiza kadhia yangu, inaweza ikamtia moyo mtu mwingine.
Story could help change another person.
Inahuzunisha sana.
Najua.
It's okay. It's okay.
I feel so relieved and so happy that it's finally out.
Nahisi kuwa nimepata faraja na nina furaha kwamba hatimaye nimefungua moyo. Nadhani alikuwa mtu bora niliyeweza kushiriki naye.
I think she was the best person that I could have ever thought of, just telling her how I felt.
I never imagined that that tattoo was because of grief.
Sikuwahi kuwaza ya kwamba sababu ya ile chale ilikuwa huzuni. Naweza kutafakari jinsi alivyosononeka kwa kipindi hicho chote.
I can only imagine what it felt like grieving for that long.
Kufunguka kwa Anret kuhusu mfadhaiko aliyopitia baada ya kifo cha dadake ndiyo sababu kuu tunafunguka leo katika maisha, kuyatoa yaliyo moyoni na kutafuta kupona. Ni vipi mtu anakabiliana na huzuni wa kumpoteza jamaa, rafiki au mtu aliye karibu naye? Hali hii inaathiri watu kwa njia tofauti. Tuko na mgeni wetu hapa leo, atafunguka kuhusu safari yake. Kwa jina ni Rose Alphonse, ama kama wengi wanavyomfahamu Muna Love. Karibu Muna.
Asante.
Naam, kadhalika tunaye ni mshauri nasaha nchini Kenya, Beatrice Muthoni. Karibu Muna.
Asante.
Kwa kutazama aliyoyapitia Anret katika video hapo awali, kitu gani kilichokuwa kinaendelea katika moyo wako? Ulikuwa unahisi nini katika moyo wako?
Kwanza kabisa nilikuwa kuna sehemu najiona kama mimi ndo nipo pale. Kuna vitu ambavyo uchungu ambao walikuwa nao ni sawa kama mimi ambavyo nilivyokuwa nao, lakini ingawa tunatofautiana. Yani nimeona kabisa jinsi yeye alivyotamani kufa ni mimi niliona, yani wakati mwanangu ameshafariki ilikuwa kila mtu anaongea la kwake bila kujua, kila mtu ananihukumu, kila mtu ananitukana. Hakuna sehemu ambayo nilipata nafuu, hakuna nafasi ambayo hata ya mtu kuniambia
Kukwambia pole ama kuelewa uchungu ambao unaupitia kwa wakati huo, bila shaka ni jambo zito.
hata
Na Beatrice, kidogo hapa ningependa uingililie, manake tumelisikia katika aliyozungumza Anret pale kutoka Cameroon, na Muna ametazama, anasema ni hisia ambayo yeye binafsi pia alikuwa nayo na kuzidishwa kwa uchungu wa namna watu walivyokuwa wakimsema kabla ya kupata kujua safari ya namna alivyompoteza mtoto wake. Lakini kama mtaalamu unaweza kueleza vipi kuhusiana na safari ya huzuni anayopitia mtu wakati anapoondokewa na mtu aliye karibu na yeye?
Asante. Katika maisha binadamu hujiandaa kuleta mwingine duniani, lakini huwa hatujiandai kuachilia huyo mwingine ambaye anaenda. Ametuambia kwamba jambo hili lilipomsibu alibaki peke yake. Jambo la majonzi, mambo mengine katika maisha Mariamu, kama hujapatana nayo huwezi kuelewa mwenye anavaa hivyo viatu anahisi vipi. Na ndio maana katika jamii unapata kuna mitazamo tofauti, unapata kuna mihemko tofauti. Amesema ya kwamba alipopoteza mtoto wake alibaki peke yake.
Kipindi hicho mambo gani ambayo yalikuwa ulikuwa ukiyapitia wakati kifo kilipotokea? Wakati huo ulilidhibiti vipi ama ulilichukulia vipi kwa wakati huo?
wakati mwanangu amefariki, kwanza kwenye akili ya kawaida nilikuwa naona yani labda ataamka. Yani nilihisi kama ni yani haikuwa kabisa, kwa sababu hata nilipokuwa naenda kwenda kuhakikisha nilikuwa naona labda wale watu ndo wamechanganyikiwa, kwa sababu naona mbona mtu sijawahi kumuona mtu akiwa amekufa, lakini mimi namuona Patrick alikuwa kama amelala, yani hamna kitu ambacho kinanifanya mimi nione labda amekufa.
Yani halikuwa akilini kwamba amefariki, ameshaondoka.
Kwa hiyo nilikuwa sijielewi. Kwa hiyo nilivyorudi sasa naangalia mambo yalivyokuwa yanaendelea, kwa sababu mtoto alikuwa ni anajulikana sana, jinsi vitu vinavyoendelea, mimi nilikuwa naona wao ndo wamechanganyikiwa. Sasa nikaona ngoja nifanye nini, kwa sababu jamii nayo haikunielewa moja kwa moja, ili ni hukumu. Nikaona sasa acha nitumie simu yangu mimi kufanya mipango kwa ajili ya kumfikisha mtoto wangu huko Tanzania.
Maanake mlikuwa mko Kenya alipokuwa akipokea matibabu.
Tulikuwa Kenya. Kwa sababu nilimleta huku kwa ajili ya, nilimleta Kenya kwa ajili ya matibabu. Sasa na tulivyofika huku matibabu yalikuwa yanaendelea vizuri, hakuwa mtoto ambaye alizidiwa kusema labda yani anakufa. Nilikuwa si kwa hiyo tulikuwa tu tumekuja, hata tulivyo njiani tulikuwa tuko vizuri. Sasa hapo ndo vitu ambavyo ni vilikuwa vinanichanganya sana. Kwa hiyo mi mpaka naamini sasa kweli mwanangu amefariki, ambavyo ndo nimeingia mochwari Tanzania kumwangalia. Sasa wanatoa ile ya nini, alivyovuliwa nguo ndo nikaona kwamba mbona anamwagiwa maji ya shtuki. Yani pale ndo akili yangu sasa ikaanza kukubali.
Na pengine kupata tu uelewa daktari, katika namna ya mtu anavyopokea hisia zinazompitia mtu ambaye ameondokewa, unaweza kuielezeaje? Maanake anasema ni kama kiza kilikuwa kimetanda. Unaweza kuelezeaje katika hatua mtu anazopitia wakati anapoomboleza?
Hatua tano ambazo mtu anapitia anaposibwa na anapokabiliana na majonzi. Hatua ya kwanza ni ile hali ya kukataa, kwa kimombo tunasema denial. Na hapo ndipo Muna alipotangaziwa hatua ya kwanza mtoto ameaga dunia, akaona wengine wote wamechanganyikiwa, daktari amechanganyikiwa. Hata alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anatafuta nguo mzuri ambazo atakuwa ataenda nazo nyumbani.
Maanake anasema alikuwa unashughulika, unaona wengine wamechanganyikiwa, matayarisho kwa si.
Yeah. Wengine wamechanganyikiwa,
Nilisema pale kwa, yani walivyoniambia kwanza, hata hivyo nilikuwa naona wamechanganyikiwa wote. Mimi nilimpigia simu, nilimcheki mtu ambaye anamvalishaga mwanangu nguo siku zote. Kwa hiyo nikamwambia safari hii tengeneza nguo nzuri sana ili Patrick akiamka waone na amependeza.
Kwa hivyo ni hatua ya kwanza kama unavyosema Beatrice kwamba ni ile
ile kukataa kabisa, na unasema nani hawezi kuniacha. Kwanza kama saa hii na tulikuwa na harusi wiki ijayo, hawezi kuniacha. Hiyo hatua hiyo inaitwa hali ya kukataa, ama kwa kimombo denial. Unatoka hatua hiyo unaenda hatua ya pili, pale ambapo unaona ni kweli ni kama ameaga dunia. Sasa unaingiwa na hasira, hasira za hali ya juu, pale ambapo umeanza kulaumu daktari mwenye alikuwa mwisho, unajilaumu hata heri ningepeleka huyu mtoto hospitali mapema. Unajilaumu na unasimamia watu wengi sana, si wale tu wamepoteza mtoto, umesimamia mtu ambaye amepoteza bwana, amepoteza bibi yake, na kwa hali mbalimbali katika njia tofauti ambazo mtu ameaga dunia. Hatua ya tatu ni ile inaitwa kujadiliana na wale ambao wako na imani. Unajua tuko na imani tofauti. Unaangalia Mungu wako, unaanza kumwambia, iwapo utanipatia tu sekunde moja tu ama dakika moja, mtoto wangu arudi uhai tena, nitakuwa mama mzuri.
Nilisema
hilo umelipitia Muna.
Nitakuwa mama mzuri, sitamwacha hata nitaacha kazi nikae tu hapa nimemwangalia.
anachosema dokta.
Kinachodhihirika hapa ni kwamba watu na jamii kwa jumla inahuzunika, machungu yapo. Afrika kwa jumla ipo haja ya kufunguka kuhusu jambo hili. Basi tupumzike kidogo, na tukirejea tutakuwa na mshauri nasaha Beatrice ambaye atazidi kutuelezea kwa kina kuelewa jinsi ya kukabiliana na hali hii ngumu. Tunafunguka.
Karibu tena. Hii leo tunafunguka kuhusu mfadhaiko, sonona, uchungu au majonzi ya kumpoteza mpendwa, ndugu au mtu aliye karibu na wewe. Sasa kidogo tuangazie namna ambavyo huzuni au majonzi ya kumpoteza jamaa au mtu wako wa karibu unavyoweza kuiathiri afya yako, hususan jinsi suala hili linavyotazamwa na jamii nyingi barani Afrika. Baadhi hata kuzungumza kuhusu kifo chenyewe ni mwiko. David Wafula na mengi zaidi.
Huzuni ni sehemu ya maisha. Wataalamu wanakubaliana kuwa hapana haja ya kukataa ama kuvumilia uchungu. Utafiti unaonyesha awamu tano za huzuni. Kumbuka, wataalamu wanasema kuwa sio lazima mtu aliye na huzuni apitie utaratibu huu ama hata kupitia kila awamu. Kuna awamu ya kukataa ambapo mmoja huhisi kuwa ulimwengu umemlemea na hana maana yoyote. Kwa mujibu wa wataalamu, hisia ya kwanza mtu anapofahamu kuwa ana ugonjwa usio na tiba ama kifo cha mpendwa kinapotokea. Utafiti unaonyesha kuwa kukataa kuafiki uhalisia ni kawaida, lakini huzuia mshtuko wa ghafla. Kisha kuna awamu ya hasira. Wataalamu wanasema kuwa hasira ni awamu inayohitajika kwenye mchakato wa kupona. Wanasema kuwa mtu anastahili kuhisi hasira hata kama yaonekana kuwa haina mwisho na huenda ikasambaa kwa watu walio karibu nawe. Awamu nyingine ni ushauriano, ambapo hata kabla ya kumpoteza mpendwa, wataalamu wanasema kuwa aliathiriwa angefanya chochote kuona iwapo mpendwa wake angeokolewa. Utafiti unaonyesha kuwa hisia za makosa huambatana na hali hiyo, na wakati huu mmoja huwa na mawazo ya jinsi ya kuepuka pengo hilo. Mawazo kama vile iwapo tungepata ushauri wa daktari mwingine, ama iwapo tungejaribu kuwa wema kwake. Utafiti unaonyesha kuwa unapohuzunika huenda ukapitia awamu ya mfadhaiko. Watafiti wanasema kuwa mmoja huhisi kuwa awamu hii haitafika mwisho. Wataalamu wanasema kuwa ni muhimu kufahamu kuwa mfadhaiko sio ishara ya kurukwa akili na ni kwamba ni kawaida. Awamu hii yaweza ikatibiwa na maneno mazuri kutoka kwa watu walio karibu nawe. Aidha, ushirikiano wa karibu utasaidia. Awamu ya mwisho ni ya kukubali. Utafiti unaonyesha kuwa mara nyingi kwenye awamu hii mmoja hujitenga na wakati mwingine kuwa mtulivu. Hata hivyo, wanaonya kuwa haifai kudhaniwa kuwa ni kipindi cha furaha na dhana kuwa kila kitu ni shwari. Wanasema awamu hii inahusu mwathiriwa kukubali uhalisia ya kwamba mpendwa wetu ametuacha na ndio ukweli mchungu.
Muna, swala la mchango ama jinsi jamii inavyokupokea, jinsi jamii inavyokusaidia, unasema kwamba hilo ni jambo moja kuu ambalo wewe binafsi ulilikosa na badala yake lilikuwa vibaya zaidi, maanake watu walikuwa wakikusema, watu walikuwa wakikusimanga kwenye mitandao ya kijamii na ujumbe ulikuwa ukikufikia kwa wakati huo. Kwanza kabisa tuelewe ni kwa nini unadhani yalifanyika yalivyofanyika.
Jamii kwa ujumla ilinihukumu bila hata kunipa nafasi, ilinihukumu bila hata kuniwazia mara mbili kabla ya kunihukumu, inifariji alafu inisikilize na mimi, lakini haikutaka hicho kabisa. Niliambulia tu, yani ni matusi, fedhea, kudhalilishwa, kufanywa kila kitu. Ndio maana nikaamua kukimbilia kwa Mungu azidi kunishika, nisali, anipe mwongozo. Na kweli nilivyofika kwenye hiyo hali sasa nimkimbilie tu Mungu, na nilivyokuwa nasali na kumlilia yeye, nikapata sasa wazo la ili nijifariji niwe sawa, ikiwa ndo kabla ya 40 ya mtoto wangu. Sisi kwetu kule kama hivyo unajua lazima wafanye 40. Mimi kwa sababu pia na nimeokoka, hiyo kwetu haipo. Sasa nikaona naweza kufanya kitu gani, na nilikuwa na balance ya hela ambayo nikasema hii nataka niimalize kwa watoto wote ambao mwanangu yeye alikuwa anaonyesha upendo akiwa hospitali na watoto wenzie, ili nipe faraja niende nikasaidie watoto wengine, lakini niende vijijini kabisa. Nikienda vijijini nitaona watu ambao wana mateso, ambao nitaweza kuwasaidia.
Beatrice, hii inaonekana ni kana kwamba lile tulikuwa tukizungumzia la mwisho kwamba ni ile hatua ya kutambua jambo moja na kulishikilia na kumkumbuka nalo mtu, sivyo?
Na kukimbia nalo mpaka mwisho. Na hilo ni jambo nzuri sana, kwa sababu kisaikolojia tunasema kuna mfumo wa ulinzi, defense mechanism. Huo mfumo wa ulinzi umemfanyikia kwa njia iliyo sawa, sababu unaweza kuwa na mfumo wa ulinzi ambao uko na mwelekeo, uko na hisia tofauti kwako, ama ukuletee shida katika maisha yako. Kwa mfano unaweza kufikiria Ukiona picha za mtoto wako, unaangalia kwingine, ukiona chochote kile ambacho kinakukumbusha mtoto wako unakiondokea. Hiyo inamaanisha ya kwamba hata unaweza kuhama. Kwa hivyo hutaweza kusonga katika maisha.
Na ndio watu walikuwa wananiambia ama nyumba sijui nini.
Hutaweza kusonga na maisha. Lakini alichukua jukumu la kwanza, hatua ambayo imemsaidia yeye kupona na kusaidia wengine ambao wameathirika kiafya, na hiyo ni hatua nzuri, mzuri sana.
Muna, unapomsikiliza daktari, nadhani ni mambo ambayo pengine unakuwa unayapitia unayafanya, lakini huna uelewa kwamba ndio katika njia ya kupona. Unapomsikiliza daktari saizi, mimi binafsi naona ni kama matumaini kwako wewe. Unahisi nini unaposikia kwamba upo katika njia iliyo sawa kuelekea kupona?
Kwanza yani nasikia furaha sana kwa sababu kuna vitu anavyoviongea daktari pia ndo humu nimepita, alafu na ndo huko nakoelekea. Kwa hiyo naona sasa hivi niko sahihi, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaweza kuniongoza kuniambia hapo uko sahihi zaidi. Nilikuwa nasema Mungu niongoze, kwa hiyo naenda kwa kuongozwa na Mungu. Kwa hiyo inavyotokea daktari akiniambia pia huku ninakoenda ni sahihi, mimi nazidi kupata nguvu na kuona kwamba kumbe niko sahihi na kufanya kizuri zaidi kwa watoto.
Kando na aliyoyazungumzia hapa Beatrice, umuhimu wa msaada ikiwa kuna mtu ambaye anapitia wakati mgumu baada ya kumpoteza mpendwa wake, nasi hapa tumekuandalia taarifa ya namna ambavyo unaweza kusaidika.
Wataalamu wanashauri kuwa ni muhimu kufahamu kuwa huzuni ni mchakato wa kawaida maishani. Wanasema kuwa wakati mwingine huzuni ni muhimu kukabili uchungu huo na kwamba hali hiyo huenda ikaibua hisia nyingine. Utafiti unabainisha kuwa wakati mmoja ana huzuni, hali hiyo huenda ikaibua hisia nyingine kama vile uoga, huzuni, mshtuko, majuto ama hisia za makosa. Wataalamu wa akili wanapendekeza kuwa mwathiriwa atafute usaidizi kutoka kwa watu wanaomjali ama kutumia mifumo ya kijamii ambayo ipo kama vile makundi ya dini, marafiki ama familia. Pata ushauri wa kitaalamu wakati umelemewa na huzuni ama inapochukua muda mrefu na kufungamana na mfadhaiko.
Na pengine nichukue fursa sasa Beatrice, kwa yule ambaye kama Muna anavyosema kwamba wapo ambao wanaipitia hii hali tunavyozungumza, tunapokaa hapa tunazungumza kwamba yupo katika hali hii na hajapata usaidizi, kama vile Muna ambavyo licha kwamba alijivumbulia njia zake akaweza kukabiliana nayo, lakini hawajapata usaidizi wengine. Unaweza kumweleza vipi mtu ambaye yupo katika hali hiyo namna ambavyo anaweza kupata usaidizi?
Akubali hali halisia ya mambo. Yashatendeka na maji yakimwagika hayazoleki. Akishaamua kwamba atachukua msimamo huo kwa kukubali kwamba ameenda na hata hairudi, nafasi ya pili achukue hatua ya kutafuta usaidizi. Na usaidizi ninaozungumzia hapa, hakikisha umetafuta usaidizi kwa watu wanaofaa. Mariam, leo nikitaka kufungua biashara ya kuuza viatu, sitaenda kutafuta usaidizi ama mawaidha kwa wale watu ambao wanauza magari. Lazima ni hakiki kwanza huyu mtu ni wa aina gani, atanisaidia namna gani, mwelekeo wake wa maisha ni wa aina gani, msimamo wake katika jamii ni wa aina gani. Kwa sababu naweza enda kuomba naweza enda kuomba usaidizi kwa watu ambao watakuja kunimaliza kabisa. Unapoenda kuomba msaada, ujue suluhisho lako haliko kwa mshauri nasaha. Wewe ndio uko na uhuru wa kuamua kwamba utaweza kuendelea ama hutaendelea. Na nitamtumia huyu kama mfano. Muna ametoka mbali sana kuja kuchukua hatua yake ya kwanza ya kupona.
Bila
Yani ameongea mpaka nimesikia raha, kwa sababu yani kuna vitu vingi leo amenitibia pia. Hivyo ambavyo alivyokuwa anasema dokta, swala zima la yani usio uende kwa fulani, unaweza kwenda sehemu ndo ukazidi kwenda kwa kuumiza, yani ishapita.
kudidimizwa kabisa.
Kwa hiyo ilibidi hata na mimi sasa ni wakati nafanya naenda kuwasaidia watoto. Mara ya kwanza nilikuwa na yani watu jamii nayo ilikuwa haijanielewa. Ikaanza kusema muangalie mtoto hata bado hajafanya chochote, kaenda huko sijui kufanya nini sijui yani. Baadaye sasa hivi ndo wanakuja sasa kunielewa na kuona sawa unaofanya vizuri na hiki hiki. Mara ya kwanza walinilaumu. Kwa hiyo ndo hicho kitu ambacho dokta nimemuelewa sana kwenye
Na bila shaka ni shukrani kama unavyosema Muna kwamba angalau imekupa wepesi wa moyo kujua kwamba unaelekea njia iliyo sawa.
Yes, amenifundisha vingi.
Beatrice, nadhani tukushukuru sana kwa mchango wako, kwa maoni yako, maelekezo yako uliotoa. Bila shaka amemfaidi Muna na mwingine yoyote yule ambaye anajipata katika hali kama hii. Naona tukome hapo kwa leo, lakini tuendeleze mazungumzo yetu katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano ukurasa wetu wa Facebook tafuta BBC Swahili, katika Twitter tafuta @BBCSwahili, hashtag au ukipenda alama ya reli funguka. Mimi ni Mariam Dodo Abdallah, tunasema asante na kwaheri.